Mwanamke mmoja aliyejitokeza mbele ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na kuwasilisha malalamiko yake ya kutekwa kisha kuporwa shilingi milioni 19 na askari polisi pamoja na mfanyabiashara mmoja wa madini mkoani Shinyanga. Kilio chake kimesikilizwa na kukabidhiwa kwa IGP Camillus Wambura, na hapa anaeleza ilivyokuwa na jinsi alivyotafuta haki yake. Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, Chazi Mseti, Wasafi News.
Mdogo wangu kupiga simu. Wakaniuliza aliyekupigia simu hiyo ni nani? Nikamwambia ni mdogo wangu, hata namba zao nimeziacha nyumbani. Basi baadaye wakanizungusha mpaka Shinyanga mjini vichochoroni, nikaanza kusulubiwa makofi mwili mzima, nimeenea makofi na huu mguu. Na pesa akachukua milioni 19 kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 zungushwa.
Mwaka jana mwezi wa
Wa 5 tarehe 26.
hao waliokuwa wanakuzungusha ni wakina nani?
Huyo askari na mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye mashine.
Unawafahamu hao askari?
Wapo mpaka sasa hivi, hata IGP analijua ili IGP nilimsumbua.
Mpaka leo hii wapo. Ndio.
Mpaka DCI yote wanalijua.
Wanajua.
Kila siku nahangaika. Kamanda Janet juzi hapo Nyabete ameihukumu kesi polisi, kila siku namwambia ipeleke mahakamani hataki.
Ndio mama. Ndio mama.
Maisha yangu ni magumu na wadogo zangu wanasoma. Nalisha na watoto wangu wanne.
Huwezi kuishi kwenye maisha magumu kwenye serikali yako ya awamu ya 6.
Mpaka sasa hivi hali yangu ni ngumu, ulinzi ni mdogo, natembea kama najificha, nimekuwa kama tena ndege wenye wadudu.
Ndio. Haiwezekani ukajificha, lazima ufanye kazi zako kwa uhuru.
Wakati mimi ni mzalendo, ndio maana nimesema niende kwa baba nisaidie Majaliwa na Mama Samia.
Haya, njoo, njoo sasa mama.
Nisaidie mimi.
Nenda kwa IGP. IGP simamia hili. Haya mama aratibiwa afike pale. Tukishamaliza hapa basi ataonana na kiongozi mkuu wa jeshi asaidie.